Profesa, askofu wetu, karibu sana. Napata Bishop Stephen aweze kuomba kwa sababu ya kuwasili.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa siku ulipanga ifanane vile ilivyo. Asante kwa kufika kwa profesa katika hiki kikundi cha harusi, tunamuweka mikononi mwako. Wote ambao wanakuja kwa siku ya leo mikononi mwako, ni kwa neema ya Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria tuko vizuri. Pia naye askofu wetu ambaye ni profesa ako na mafunzo. Amen.
Amen.
Na ni kuhusu kibali. Vile tumesema leo hii mtu anywe maji ya kisima chake, na ni kwa sababu amekujia kibali mbele ya kanisa na mbele ya viongozi na mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu apataye mke apata kitu kizuri na ni kibali machoni pa Bwana. Sema amen.
Amen.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Amen.
Amen.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mume mwema ni nani awezaye kumuona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni swali kwa bwana harusi na bibi harusi. Mke mwema, mume mwema ni nani awezaye kumuona? Amen.
Amen.
Ule mke mwema, mukali mulahi, mukali mwenura, nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha mavijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hakosa kupata mapato. Amen.
Amen.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Amen.
Amen.
Bibi harusi, ukitaka unywe maji ya kisima chako we mwenyewe, ukitaka kupata kibali machoni pa Bwana, lazima uulize, mke mwema awezaye kumuona ni nani? Sema amen.
Amen.
Ni yule ambaye anapata kibali mbele ya mumewe, ni yule anapata kibali mbele ya mkewe, ni ile jamii ambayo inakubaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio tutapata mume mwema na tutapata mke mwema. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu sisi wote ni wanafunzi na profesa amefika. Haleluya.
Haleluya.
Bado tunajifunza kwake. Amen.
Amen.
Sababu yeye ameyasomea mambo haya. Haleluya.
Haleluya.
Nataka tumpe muda ili aweze kuendesha kipindi ambacho kimesalia hadi tuweze kupata unganisho la wanandoa hawa ambao wako mbele yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesema kuna aina tatu ya ndoa. Amen.
Amen.
Kuna ndoa ambayo inaitwa ndoa ya kitamaduni. Haleluya.
Haleluya.
Sema kitamaduni.
Kitamaduni.
Sema kitamaduni.
Kitamaduni.
Ndoa ya kitamaduni ni wazee wa jamii ile na wazee wa jamii hii wanaitana na wanakubaliana, msichana wetu ameoleka katika kijana huyu, naye wazazi wa kijana wanakubaliana ya kwamba kijana wetu ameoa katika jamii ile, na hiyo inakubalika, na hata ukienda wapi inakubalika ya kwamba huyu ni mke wa huyu na huyu ni mume wa huyu. Hao ni wazee wameitana, wamekunywa chai, wamekula kuku yao na wamekubaliana.